Urafiki wa Donald Trump na Rais Ibrahim Traoré sio mzuri kama ilivyozaniwa na ilivyotarajiwa mara baada ya Donald Trump kumwalika Ibrahim Traoré katika kuapishwa kwake. Lakini hivi sasa mwendelezo wa urafiki huo sio tena kama ilivyotarajiwa. Watu walitarajia kuona ukaribu wao kuwa mkubwa kama ilivyokuwa kwa Ibrahim Traoré na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini kwa wakati huu ni tofauti, na hii imekuja mara baada tu ya Marekani kumshutumu Ibrahim Traoré kutumia fedha, kutumia dhahabu kinyume na kuwanufaisha wananchi, bali kujinufaisha yeye katika kujilinda, kitu ambacho kimezua utata na vikwazo vingi kwa Ibrahim Traoré. Lakini yeye Ibrahim Traoré na anasemaje? Hakusema kitu mpaka sasa. Lakini kwenye upande wa raia ambao wapo wao wamekuwa wakisema hivi kuwa Marekani imeamua kuweka vikwazo kwa Burkina Faso ili mradi kurudisha ushawishi wao ndani ya Burkina Faso. Kitu hicho kimefanya kuzua stori nyingi, kwani inajulikana itikadi za Ibrahim Traoré ni kukataa uhusiano na misaada kutoka uhusiano kutoka nchi za Magharibi.